Welcome to the Buzz Show, your number one sports content show. Ikiwa hapa tu ndio utapata stori za wachezaji, macoach, wale ambao walicheza ball kitambo na pia wale ambao wanao wachezaji chipukizi. Na kabla tuanze interview ya leo, ningekuomba sana uweze kwenda pale YouTube uweze kusubscribe, alafu pia weka notification bell on so that anytime tuna upload interview, basi utakuwa mtu wa kwanza kuwatch. Leo nimekuandalia interview moja kubwa sana kwa sababu ni jamaa ambaye kwa screen hatujamuona sana, na this is an exclusive interview, ikiwa leo niko na Ezekiel Odera. Amechezea timu nyingi sana hapa nchini Kenya, so siwezi sema former team gani kwa sababu among the two teams, zile big teams FC Leopards na Gor Mahia ameweza kuzichezea, na tutakuwa tunazungumza naye. Amepotea uwanjani, I think wengine wenu mnajua kwa nini hayuko kiwanjani, so tutakuwa tunaongea naye aweze kutuambia amekuwa wapi na anajishughulisha na nini. Bro, mambo?
Nzuri sana. Asante thank you for having me.
Welcome to the Buzz Show. Hapa ndio tunapiganga story. Umepotea sana bana. Umepotea sana.
Niko, mambo ni mingi. Mambo ni mob ya.
Okay. Otherwise welcome. Na maybe kuna watu ambao wamekuona ukicheza but hawajaijua Ezekiel Odera nani. Maybe unaweza kutupa brief history, umezaliwa wapi, umeanza kucheza ball wapi yani?
Oh. Asante tena. So, brief history ya Ezekiel Odera, as in nilizaliwa, ni mimi ni mzaliwa Umoja. Nimezaliwa Umoja. Na mpira yangu nilianzia pia hapo Umoja. Nimesomea Umoja. High school nimesomea Kangundo. Kwa somea huko Kangundo. Yo, so hatukuwa na mambo ya ball mingi sana huko. So hii ball tumekuja kucheza later after high school. But primary nilianza na cricket. Nilikuwa za cricket na nilikuwa nakimbia hizi 100 na 200 meters. While I was in primary. So secondary school chukulia serious. So nikaachana na hiyo story. So high school tulikuwa tule kucheza na neighboring school. Hatukuwa tunafika fika huko ati mambo mob sababu ilikuwa tu chuo ndogo. Yeah.
Okay. Na maybe tuongelee sasa uliwahi cheza NSL?
Ni za Div 2.
Div 2.
Yeah, ni za Div 2.
Timu gani hiyo?
Sports Connect Academy. Huko ndo nilianza sasa hiyo mambo ya kuanza kufika kwa hizo ma div div na mambo ya serious football.
KPL umefikaje?
KPL kwanza nilifunga funga mabao hapo Div 2. Nilianza second leg Sports Connect. Nikapiga mabao mob. Nikapiga mabao mob. So nikapata ka connection fulani, nilikuwa 209. Nilienda Ulinzi. Nilikuwa neighbor wangu alikuwa timu Ulinzi aitwa Matanguta. So alikuwa timu Ulinzi. Akaniambia kama jaribu hapo Ulinzi. So nikaenda Ulinzi 209. Nikaenda mpaka Lanet huko. Nikafanya kwanza aliniona hivyo akasema huko ile si soja. Kwa nikasimamisha hapo kwa gate. Juu nilikuwa nimedai nywele nusu.
Oh.
Mmoja ilikuwanga black, mmoja ilikuwanga blonde. So mimi sikujua naingia kwa kambi ya majeshi huko, hakuna vitu kama hizo zinafanyika. So nikaona nimekaa kwa gate nimewekwa. Na niko nafaa kuwa hapa. Sasa nashindwa kwani uchalia juu nafaa kuwa hapa. So akaitwa kutoka huko. Juu alijua huyu si mmoja wao. So akakuja hapo kwa gate akanichukua tukaingia ndani. Ama soja walinionyesha life different sana. Ndio mpaka wa leo ni marafiki zangu. Kwa watu walinifundisha huko ile ball na ile umauru. Nikaona hey, Premier iko hivi. Noma. Kwanza nikaenda nyuma kidogo kwa sababu kulikuwa na wazoefu wengi sana huko. Kina Koki, Chester marehemu, Nderito, na Mendieta nani, Madilu, tunamtanga Madilu. Tuko na wengi na wengi yao wote. Walikuwa tu wengi, siwezi mention wote. Kina Ope.
Ope.
Mpaka Mpaka leo ni marafiki zangu sana.
Eric Kapul.
Sababu hao ndo waliona hiyo journey pale ilianzia.
Ilianza.
Yeah. So ilikuwa hiyo 209. So unfortunately, but sijui nini ili happen, nikatrain nao wiki moja, but I think hawako wanachukua watu wa nje. Walikuwa wanataka tu concentrate na masoja.
Na Masoja.
So something ikanini hapo. Nikarudi tu kwa timu yangu Sports Connect. Kaendelea tu na hiyo div. Alafu nikakuja siku moja kuna TM wa KCB. Sio Kal.
Kulikuwa na Okach. So Okach alikuwa anaona ball hapo Jerry. So akaniona, akaniambiaje, kuja trials KCB on Monday. Which hakuwa amejua nimekuja trials KCB karibu mara sita, mara saba nikiangushwa tu. Naambiwa tu, "Ah, bado Umo watu wachezangi ball."
Bado.
Sababu the only person kwa ball Umo ilikuwa Jacob Kelly. Tabia ni wetu wa Umo. So ilikuwa Jacob Kelly peke yake. So alikuwa anaona tu ni Jacob Kelly ajua ball huko peke yake. So kuna mtu mwingine anatokea huko Umo. So nikaenda huko kina Odijo, kina Odijo, Coach Saleh. So wanasema huu chali amekuja hapa sana. Nini special tena iko hapo? Sasa niseme tu nilishikwa mkono na kina Okach. Juu alikuwa na connections pia na Sports Connect. Ni familia yetu pia Sports Connect. So nikaingia tu hivyo nikasign. Nikasign KCB, 2010.
KCB. Hapo ndio ukaanza sasa kuipiga sasa.
Hapo KCB ndio nilianza, lakini sikuanza hata direct. Sababu kuna watu bado walikuwa na perform mbele yangu.
Kakaa kiti kidogo.
Nilikaa kiti game tatu. Game ya nne tukacheza na Sofapaka City Stadium. Na kuanzia hapo sikuwahi rudi nyuma tena.
Hizo enzi Sofapaka ikiwa Sofapaka.
Sofapaka iko Sofapaka, na walikuwa wametoka kuchukua ligi ya huko, wakakuja wakachukua
Ya Premier.
Ya Premier. So walikuwa, I think walikuwa defending. Yeah.
Ninajua umecheza KCB, Gor, FC, Ushuru, Thika pia umecheza.
Thika nimecheza.
Timu gani ulifunga mabao mengi zaidi? I think ni KCB.
No, si KCB. KCB ni hiyo season ya kwanza ndo nilifunga bao mob, nikakuwa hizo accolades. Lakini yenye nimefunga bao mob, naweza sema in a season, naweza sema ni FC.
FC Leopards.
Yeah, nilifunga 12.
Mabao mangapi? 12.
Yeah, nilifunga 12.
Oh, okay. Life yako na FC pale ilikuwaje? Kwa sababu wachezaji wengi wakienda pale huwa hawa reach target yao, as in capability yao haikwangi, watu hawaifeel sana.
FC pale ni home. Pale FC yani walinichukua poa. Si kwanza vizuri, kwa sababu age yangu pia ilikuwa imeenda. Nilikuwa FC, nilikuwa 30 years nikikuwa FC. So unajua pengine, unajua fans wa pengine wanasema maofisi, wanasema, "Ah, huyu nani tumeletewa, pengine age yake imeenda." So wajui sasa hapo ndo niko na experience sasa. Hapo sasa ndo niko peak. So Matano, Tano best yangu sana, kocha mheshimu sana, alinipatia benefit of the doubt. Akanisign, akasema mimi ndo nimesign huyu kijana hapa. Noma ikienda mbaya ni mimi mniulize. So nikasign, lakini sikuanza kucheza direct. Bado watu wako na ile 50-50, sawa ni mchezaji wa coach. Kasema mchezaji wa coach sawa, unajua ukisema ni mchezaji wa coach, wewe utaangusha huyo coach. Wewe utacheza tu hiyo. So nikaanza tu hivyo pole pole. FC kanikubali. So ikakuwa tu without me pia haiwezi. Yeah.
Yaani wewe ndio sasa, wewe ndio mkombozi wao.
Yani wewe ndio main. Wewe ndio main. So coach pia anaweza akakuweka pia ile kwa akili pia ile as in, ukikuwa hapo lazima tu unicheze. Sababu mimi kitu kienda mbaya, noma iko kwa kichwa yangu.
So lazima ujitetee wewe na mimi pia Uapprove kwamba nilikuleta hapa kwa sababu.
Na lazima pia unibebe. Kweli.
Okay. Na experience yako kuchezea Gor ilikuwaje?
Gor Mahia nilikuwa mtoto. Gor Mahia nilikuwa mtoto. Nilikuwa nimetoka KCB, nimepata tudo tudo, nasema sasa mimi ndo niko hapa.
Hiyo time ndio, yani ukiongelelea forwards wa Kenya, Ezekiel Odera.
Sasa nilikuwanga hapo. Unajua tulikuwanga enzi yetu, tulikuwanga tulianza na kina Paul Were. So tumecheza pia hizi ma college football nao. Kina Musa, Teddy, Blackberry pale walikuwa wameshika hizo siku. So ile kiatu nilikuwa naenda kufeel pale Gor Mahia Blackberry ilikuwa tu place ingine, ilikuwa tu place ingine juu sana. Alafu mimi ni myoung pia. Hiyo kuhandle hiyo pressure, I think sikuwezana nayo. Alafu ya lifestyle.
Pesa pia
Pesa ilikuwa hapo. Wadem pia walikuwa hapo.
Kwanza wewe nasikia ulitembea sana na
Ah, sikutembea sana na madem. Nilikuwa tu na madem, lakini sasa nilitembea sana na madem. Sasa nilitembea sana na madem.
So in short tunaweza sema Gor Mahia ilikuchemkia.
Ilinichemkia. Ilinichemkia kwa sababu siku juu, yani nilikam ile design yenye expectation ilikuwanga juu. Lakini mimi siku Siku meet hizo expectations za Gor Mahia. Coach alinipatia trust, Zico alinipatia trust, sababu yeye ndo alinisign. Alinikujia hapo Sports Connect tena. Sababu after KCB kulikuwa na hizo talks, wakanikujia kwa, nilikuwa na agent wangu Abil Najero. So hao ndio alikuwa kuja kuongea na yeye. So tukakaa naye mkahawa kidogo hapo Buru Mesora. Sisi tunataka huyu mchezaji, bla bla bla. So ilikuwa stepping stone sababu KCB nilikuwa nilipwa do kidogo. Nilikuwa nilipwa 13,000.
Hey.
Lakini nilikuwa naishi kwetu. So ilikuwa do mob.
Ulikuwa tu sawa.
Ilikuwa tu do mob. But your mother 5000 ya shopping hiyo siku ilikuwa mob. Hiyo ingine ni viatu, nini nini, 1 2 3 vitu nilikunywa, siwezi kataa, nilikunywa tena sana.
Tei.
Tei nilikunywa tena sana. Eh? Tei nilikunywa sana.
Weed?
Weed no.
Oh, okay.
Weed hapa, weed hapa. Nilijaribu, lakini nilijaribu.
Madem pia.
Nilipita nao.
Kwanza umoja. Umoja.
Nilipita nao. Unajua Kitu yenye umedu umedu.
Hiyo moja. Kweli.
Kitu umedu umedu. Because kila kitu iko na face yake kwa life. Because if you say I'm doing it now, I'm not doing it now. Because mimi ni family man. Kuna watu wengi. Yaani hiyo nimepita hiyo stage.
So haukuwahi pata chance ya kucheza national team?
National team niliitwa. Hiyo season tu hiyo 2010 nilitwa national team. Ghost Mulee alinipatia hiyo opportunity. Lakini akaniambia, "Sijakuita hapo ucheze." Kwa sababu Oliech alikuwa Oliech. Oliech alikuwa Oliech.
Umeitwa trials na unaona Oliech hapo.
Nimeperform kwa ligi.
Ehe, sasa si ndio ile provisional.
hiyo kuperform kwa ligi Provisional squad nikaitwa. Nikapiga mazoezi zingine hatari. Nilipiga zoezi zingine hatari na ile kaliba ya wachezaji nilikuwa nao hapo walikuwa top. Walikuwa tu top.
So ndio huyo Ghost anakuambia sijakuita ucheze.
Ghost aliniita tu meeting. So lazima mtakatwa pia. Mshapiga wiki yenu safi, unajua ile kenye umefanya national team, ukirudi kwa club uko mbele ya wale watu wa club mara mbili. Sababu ile mazoezi pale asubuhi na jioni. So uko tu juu. Ukikuja club yako vitu zina happen. So nashukuru sana Hugo siku hiyo call up. Sababu after kuniita hapo nikirudi club nikapiga tu mabao. Piga tu mabao. Watu washindwa form ni gani nini? Lakini ile mazoezi nakumbuka ile mazoezi nilipiga huko. Ilikuwa top. So mshukuru sana kwa hiyo call up. Hiyo ndio call up naweza jivunianga niliitwa. Niliitwa call up na unfortunately sikucheza game, lakini ilikuwa game ya UG I think tulikatwa. Mapro alikuja. Ndio ukaona kweli kuna mapro.
Watu wanaingia hivi, unajua mi obvious nishakatwa.
Hapa nishakatwa. Yaani huko kwa akili yako unajua sita make hiyo nini, lakini nimefurahia hiyo call up. Unanipata hiyo call up nimefurahia.
Na during your playing time iwe ukicheza, ni coach mgani unaweza sema alikucoach kwa career yako akaacha kitu?
Wako wengi. Wako wengi. Kwa sababu kila stage nimepita kuna wale wapoa na kuna wale wa, na siwezi sema ni wapoa na ni wabaya, because pia mimi nimetrain coach, niko na CAF D. So siwezi ongelea coach vibaya. Naweza sema kuna tu time pengine ilifaa ni deliver, naweza rudisha kwangu mimi kama mchezaji. Sababu coach amekusign hataki ukae nje. So kuna venye ninge deliver, kila coach ako na nini yake. Coach hawezi kusign hapo na akose tu kuchezesha. Lazima kuna makosa na mchezaji. So sikukuwa na ile kila stage yenye pengine naweza sema siku perform, kuna ka laxity fulani nilikuwa nayo. Maybe nilikuwa nakunywa. Maybe sikuwa na, unaniget? Nimefikia ile stage naweza ongea freely. So hiyo ni past. Unaona? So macoach mimi wame make impact kwa career yangu. Naweza sema Zico. Na kwanza acha nianze before Zico, naweza sema Coach Saleh. Coach Saleh top.
Saleh wa KCB.
Kwanza enda alinipatia hiyo opportunity ya kucheza nini. Odijo, Coach Odijo. Alafu tukaenda kwa Zico. Zico alinipatia at least salary yangu ilipanda. Na akanipatia pia fame.
Gor.
Gor. Kama alinipatia fame nyingine wazimu mpaka wa leo wajaisahau.
Walikupea pesa ngapi?
30,000.
30.
From 13 to 30.
From 30.
Na nilipata watu walikuwa wanakula 15,000. Na walikuwa masenior.
Hapo.
So at least hiyo buy ikaanza kurise. Ikaanza kurise. Wengine wakakuja na 50 kina Mose. Yani ikapanda. So ikakuwa poa. So kina Zico, Matano. Matano pia mcheza part kubwa sana kwa career yangu. Kwa sababu alinisign FC. Na hapo ndo career yangu ilibamba.
Na
Na kabla sijasahau Zapata.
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 Zapata huyu anasema ati alikuwa hajui ball.
Achana Ray. Ndio na coach Ray hapo alisema Zapata, lakini unajua ni face. Ni face yenye huko. Sababu Ray, pia niko na story ya Ray, Ray pole. Niko na story ya Ray. Ray alikuwa tukikuwa Thika United. Ray ndo alikuwa top. Ray ndo alikuwa top striker pale. Kwa sababu mimi na Son tuko na legeza. So yeye alikuwanga na ameprove. So coach alikuwa anamchezesha. Si kwa sababu sisi hatuwezi, you see tumelalisha. So coach hata ataona mimi Team Bright tuko nasema huyu Team Bright anatufanyisha nini huyo? Sisi sema ni mbaya, ni makosa yetu. Hatukuwa tunajituma. So sisi sema ati yeye ndo the worst ati nini? Ah ah. Sisi ndo tulikuwa tunajituma enough.
So kwa kifupi unasema kwa Zapata Ray alikuwa ajitumi.
No. Yes, ata explain hiyo yake. Sababu Zapata alikuwa na ile alisema alikuja Gor, alikuja FC akasema siwezi train 30 players. Siwezi use 35 players. Mimi nataka tu 25. 11 11 na masabu wawili keeper bla bla bla. Mimi mambo yangu ita move. Sababu Zapata alichezesha kikosi yake, alichezesha almost 11 tu ama 15 people. The whole season.
Ndio nasikia akitrain kwanza anachukua wale wake,
Lazima concentrate na wale wake.
Wengine muende mcheze volleyball.
Alafu Wengine mpige volley. Iko kila pahali, iko kila pahali. Hiyo iko kila pahali. Hata mimi kama coach, eh? Lazima niangalie na kitu ina work.
Kwa hivyo kwa ufupi Zapata alikuwa na coach vizuri.
Mimi kwangu kwa sababu niko nacheza, siwezi sema ati alikuwa mbaya. No, no, no.
Wewe ulikuwa ile squad yake ile
Mimi nilikuwa kwa squad ile poa, ilikuwa na favor. So kwangu ako sawa. Which kwangu ako sawa, mimi siwezi complain.
Kuna wakati ilisemekana kwamba Ezekiel Odera is the, yani ni talent tu, jamaa ataenda mbali sana nini nini. Na sasa hii umetaja kwamba ulipiga sherehe uka nini ukakunywa. Do you think hizo vitu ndio ziliku affect career yako?
Big time. Big time sana. Kwa sababu nikikuwa young, kuna time niliperform. Kila pahali, kila pahali, Ezekiel Odera, Ezekiel Odera, bla bla bla. Mpaka ili ni kwa sababu kulikuwa na enzi ilikam ikakuwa so huko kwa scene. Ilibaki sasa nikaenda City Stars, nikachange jina. Unanipata?
Watu wasijue ni
Nikachange jina. So mtu
kutoka Ezekiel Okare.
Kutoka Ezekiel Odera ikaenda tu Ezekiel Omulo.
Omulo.
So nikaanza kupiga kwa nini yangu, kwa jezi yangu
Omulo.
So watu wakianza Ni wachanganye kidogo.
Utu confuse.
So isikuwe tu as in ile ile ni ule Odera ule mmoja tuna.
Wewe jamaa alikuwa anatupiga mabao, siku hizi anacheza ovyo.
Ndio hiyo sasa. So acha mtu mwingine aone, ule Omulo ni nani, ule Omulo ni nani? Hata ya style ni change. Kwa nini kaanza kunyoa kipara?
Sasa
Sababu nikikuwa Gor Mahia, nilikuwa City Stars ya kitambo 2016, nilikuwanga na tu baby lock. Nikaamua kuchange, nikaamua kuchange tu look kila kitu. Nikaamua kuchange kila kitu. So as in yani kujaribu tu kuchanganya tu watu kidogo.
Hapo umenibamba. Unasema yani form ilirudi mpaka ukasema wacha tu hata jina iende.
Ndio hiyo. Nikasema sasa wacha ni change tu jina, nijaribu tu new look. Nione kama itajipa. Which ikajipa. Mambo ikaanza tu kuflow vizuri. Mabao zinapigwa nini nini. Usemanga pia ni vile ukiamua. Ukiamua kitu ita happen.
Na kwa hizi timu zote ulichezea, cause niko sure ulichezea karibu timu sita saba hapo za KPL.
Sofapaka, nilizotaja, Ushuru, Thika.
Ushuru. Ni timu gani ukicheza huko ulifeel hapa nao nimeenjoy kucheza?
FC.
Oh, FC bado.
Ah, FC home.
Lakini hamshindi, hawakushinda ligi.
FC home. Hawakushinda ligi but
Mpaka wale hawajaishinda.
But nini, I think ni vile tu kuna difference ya FC na Gor. Naweza sema tu mimi kama mchezaji, naweza sema kama coach. Yaani Gor ni wale ready players. Unaona ule ready, nataka
Hatutaki story mingi.
To deliver. Wewe umeitwa hapo deliver. Hakuna mambo ya, alafu coach wampa pia coach time. Coach pia Anapanga mambo yake.
Anapanga mambo yake.
Fans pia wanawasukuma. Lakini sasa FC tunaweza change nini, tunaweza change coach alikuwa anataka kwanza something good, tumchange.
Anytime.
Tunataka instant nini success, lakini hatuna wachezaji wa hiyo nini. Tuko na wachezaji wa kubuild wa karibu miaka mingine 5 ndio tuchukue. Lakini kama sasa unaona sasa FC Nimekubaliana na hiyo vile wanadu.
Hiyo project.
Na fans pia wamejitokeza kusupport team.
Wapatie coach time.
Wapate tu coach time. Wapate tu coach time. Mambo, lakini wakichange tena ati, "Ah, hatujashinda hii season." Unajua vile unaanza season? Vile unaanza season ina matter. Unajua walianza vibaya. Angalia sasa pale wako.
Sasa wako sawa.
Wako fine. Lakini Gor walianza poa, wanajua kuna timu zinajua kumaliza hiyo ligi vile inafaa. So FC ilinigei, nilifeel niko home. Fans ndo hao. Kila kitu.
Fans wako wengi.
Kila wako wengi. Wewe ukiperform, so long as FC umeperform, wewe uko Fine na mafans.
Uko sawa. Uko in good books.
Yeah.
Ukianza
Alafu nilikuwa na team pia iko na experience. Ile team ilikuwa na kina Duncan, ilikuwa na kina Sky, ilikuwa na yani, alafu tuko na pia vijana wanajua wanataka kukimbia. Experience watano, vijana wanne wenye wana run, kina Marvin, kina Witi. Wanipata? Sasa ulikuwa na kina Isuza ni my experience. Unajua mambo ilikuwa tu ina move.
Kweli.
Alafu wale vijana wanatusukuma. Unaona? Si ni kumaliza tu. Kauzoefu tu kidogo. Yeah.
Na mbona hukuwaichezea Western Stima?
Western Stima, TMO alinitafutanga. Yeah, alinitafutanga, lakini nikitaka kwenda Western Stima, kwa sababu hiyo siku nilikuwa Sofapaka. Nilikuwa Sofapaka, sikuwa nimekanjwa one year. Judo haikukua, oh, sijui president alikuwa na 1 2 3, mambo zake hazikuwa zina flow, hizo ndio vitu tulikuwa tunaambiwa, tunaomba tungoje. Which tulikuwa tunajua afadhali ungoje na uko kwa ligi kushinda ungoje na uko home. Unajua pale pengine itaonekana. So ulikuwa unaniuliza Western Stima, mtu wangu alizaliwa.
Mtoi.
Eh, basi wangu alizaliwa. Unaona? So nikaona niende huko ushago, mtu wangu na amezaliwa. Ah, City Stars ikajipa.
Unaita Kisumu ushago.
Eh, City Stars ikajipa. Si ni maintain tu Nairobi tu basi, pale naona familia yangu iko hapa, unaona? Unanipata kitu kaa hiyo. So ndio sikuendanga huko. Lakini kuna venye ilikuwanga happen. Tukashameka hata Moroni. Lakini sasa unajua sipendi promises. Niambie tu hivi na ikuwe hivyo. Mi promises sipendangi. Sababu tutakosana. Sababu nimefika sasa hii, nimefika ile age yenye ukininyima kitu yenye unafaa kunipea, tutakosana.
Niambie 5 na itoke 5.
Kama ni five, ni five.
Kuliko niambie 100 na isitoke.
Ati itoke 20 na nimebudget ya 100. Ngori.
So another question ningependa kukuuliza. Kuna wachezaji ambao umecheza nao kwa club level. Kuna ule mchezaji mmoja yani ulikuwa ukicheza na yeye. Kwa hizo timu zote tu kuna ile timu moja ulicheza na mchezaji fulani. Ulikuwa ukicheza naye unasikia tu, ah, huyu jamaa ananijenga.
Hiyo naye hata inanga siri, hata yeye mwenyewe anajua. Daniel Waweru, tulikuwa KCB, alipatanga injury. Huyo mzee alikuwa ananijenga. Sababu mimi nilikuwaga prolific sana na kichwa. Nikianzanga career yangu, vichwa nilipiga sana. Bao zangu mingi zimekuwa vichwa.
Kwa vichwa, eh.
Hata hat-trick yangu ya kwanza nikifunga, nilifunga Noah yuko. Mavichwa tu ndio nilimpiga hapo. So alikuwa anajua kupiga cross. Alikuwanga mzuri sana kupiga cross. Na mwingine yeye tukikuja na nani? Jefari Owiti.
Owiti.
Owiti naye huyu kijana amenijenga. Pale niko sasa hii amenijenga. Na sasa hii mwingine pia juzi juzi, Babu.
Babu.
Timothy Nur. Sasa hii ako Sweden. Hata najua mabao zangu pia zimempeleka hiyo Sweden. Sababu bila assist, bila bao, haionekani.
Bila bao, Bure.
Maybe tungekuwa na yeye huko ni vile pia miaka imekata.
By the way,
Miaka pengine miaka imeenda sana ya.
Kuongea kuhusu miaka imekataa. Uliona miaka inaendelea kuisha ukaamua kufix matches?
No.
Ah, sio
Hapo sasa miaka ikienda, unajua miaka ikienda, unajua before hata hizi mambo zote, unajua kuna life, you know, life hubadilika. Kama sasa niko na kitu 5 years sijaionja pombe. No. Yeah, niko na 5 years sijaonja pombe. Unaona, so nilikuwa na kunywa pombe. So as in ukisema, as in si ati niko mbaya. Ati niko mbaya, niko desperate. Life haijanifikisha hapo. Hiyo nasemanga time yote life haijanifikisha kwa desperate. Ni vile tu napenda tu rights zangu. Unaona? Napenda rights zangu na napenda pia rights za wachezaji wengine. Sababu unajua tuko nini? Tuko senior players na tuko na watu wa junior players. So when the junior players vitu zao zisipokuja zinafanyika, wanaanza kuuliza nani? The senior players.
Kwani nyinyi mnalipwa mfanye hii hazitoki? Why this and this zinafanyika na mbona nyinyi hamuongei? Unaona? So lazima tuongee. Na uko Kenyan football mwenye anaongeanga ndo anakuanga mbaya.
Victim. Anakuwa victimized.
Hiyo naisema tu live kwa sababu sasa sichezi ball. Nani atanishika wapi? Nani atanisema ati sijui naenda kutafuta trial sijui wapi niende? Hakuna mtu atanishika hivyo. So unaweza ongea chochote nataka. Kwa sababu nasema ukweli. Ukitaka tu nini yako, ukitaka rights zako, unakuwa victimized. Na wewe ndio utaenda watu wataba. Labda mmoja aende tu noma. Sasa many nini teams mob mimi ndo nimekuwa nikienda na noma. Sababu nimekuwa vocal sana. FC pia nilienda na noma na nilikuwa na perform. Na ni season moja, sikuenda season ya pili. So watu wanashindwa huyu chali mbona hakwenda season nyingine? Maybe amgonga na mtu kwa ofisi sababu hataki ile vile mambo ina vile hataki kufanya kazi yake. Kazi yake ni kutafuta doa atupatie. Sababu sisi tumeshinda game. Kama mbona tungoje wiki zingine 10 sijui ngapi ndio tupatiwe allowance ya game ya kwanza. So unaona hizo ndio vitu zenye tunagongana nao. So kwa victim umeleta sasa, acha tukuje sasa kwa mambo ya
Venye mlifix.
Mambo ya match fixing. Allegations. Unanipata? Allegations.
Sio guilty as charged.
No. Mpaka siku gani imetajwa? Mimi na lawyer wangu tumejaribu sana kuleta hii kesi kuje mbele. Hata mimi nataka kuwa banned kama nimepatikana niko na makosa. Nataka nibaniwe. Ikuwe funzo kwa watu wengine. Mbona one year inaenda sasa mpaka sasa mimi niko tu. Mnaendelea kila saa mnasema federation nasema, oh, integrity nasema juzi mpata wengine. Watawekwa tu mpaka sijui one year ipite. Wanakifanya nini? Wacha watu wacheze boli yao. Bado hizo watu wanashikwa bado ni wayao. Wacha watu wacheze boli yao. Kama una tu evidence tu concrete. Sasa yangu ati ni mahearsay. Oh, tuliongea na Mosh Junior tukasema tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Hearsay unataka kunishika na hearsay? Jameni. Wewe umesema, mimi sijasema. So tutakuwa tukivutana tena. Alisema, ani hakusema, alisema, alisema. Mimi nilipatiwa charge sheet. Charge sheet yangu ukiangalia ni bogus.
Inasemaje?
Charge sheet yangu inasema sijui niliongea na huyu, nikaongea na huyu.
Kuongea?
Kuongea.
So si hata kulipwa, ku receive do.
Kuna kuanga na kuna tuseme kuna pesa gani iliingia kwa account yako? Juu account yangu hakuna do inaingia. Iliacha kuingia ile siku ya KCB.
Labda ulitumia ya bibi.
Bibi yangu.
Si unapeana account ya bibi inawekwa do.
Na sasa na siuangalie hizo nini? Na unajua kuna venye unaweza angalia.
Na ukipewa Mosh Junior.
Na nikipatia Mosh Junior.
Beshte yako.
Kuna hizo avenues, avenues ni mingi za kuangalia. Avenues ni mingi. Angalia lifestyle. Angalia lifestyle.
Wanasema ulifix game gani?
Mimi niliambiwa nilifix game hata sikukuwa. Niliambiwa nafaa kufix game ya Tusker. Sijui ni fix game ya what? So far. Sijui ni Tusker na sijui Sharks. Niliambiwa nafaa kufix hizo game.
Yaani mkicheza nao usifunge ama? Unajua mimi sielewi.
Nilishindwa kuelewa.
Because wewe ni striker.
Nilishindwa kuelewa. Niko on form nafunga. So ni stop kufunga ama nini happen? Nilishindwa tu kuelewa hiyo kitu. That's why sijaitoka.
Umebaniwa ukiwa timu gani? Si ni City?
City Stars.
Ulibaniwa na Shitu.
Tulibaniwa na Shitu na tungefaa tubaniwe na, kwa sababu charge sheet inasema vizuri tulifaa kubaniwa na Steven Njunge. Na Steven Njunge ndio witness wangu ipande ingine. So mimi ushindwangaje? Yeye anaendelea kucheza ball na sisi Tumebaniwa.
Mko nje.
So sijui federation inajaribu kufanya nini? Sababu unajua tunaambiwa ngazi tumetrain na federation, mimi ni coach. Nimetrain na federation. Hufai kutalk bad about federation. That's why imeninyamazisha mpaka wa leo. Nataka wafanye investigation yao. Wakishamaliza investigation yao, tukam tu nataka kubaniwa mo. Nataka nibaniwe. Unaona? Nipate na makosa.
Sasa unabaniwa na miaka yako nimeenda huwezi cheza ball. Sasa
Mimi niliacha ball premature. Nani alisema nimeacha ball?
Sasa si ndio hiyo? Sasa unaweza cheza?
Mimi acha nikwambie kitu moja. Moshi kuna maballs tunacheza za wazazi. Nimepata offers mingi sana. Kama rudi cheza. Matimu ni mingi. Tutakulipa kama ucheze. Nishikie pale fulani, ninunulie vijana wangu. Alafu tu sasa unajua kuna ile unakuja, sasa wewe ni first choice, lakini una venye Una encourage mavijana hapa, inafaa kufanywa hivi, finishing inafaa kuwa hivi. So mimi ni striker na nimeweka jina yangu through hiyo. So makochi wengi nimekuwa nao wamesemaje, unaweza nishikia hapa hivi, noma yako ikiisha, wewe kama utanishikia hapo utanifanya hivi. So hii mambo vile haiishi imeniblock vitu mingi sana. Unaona?
And why do you think ina take long?
Wako na nini ya kuweka kwa meza? Nothing.
Mkiwaongelesha wanawaambia kwa nini?
Hawajibu lawyer wangu. Hawajibu lawyer wangu. Lawyer wangu acha niseme kama ule amenipigia simu akaniambiaje? Akaniambia, tunataka kuna hearing siku fulani fulani fulani. So hawataki niingize lawyer wangu kwa hearing na manini. Why?
We tu ndio wanataka. Uende bila lawyer ama?
Sasa ni mimi niende huko, nilienda kwanza nini, tulienda kwa prosecutor Mailo ndo prosecutor wa federation. So tukaenda tukachukua ma statements zetu, tukachukua ma statement, mimi nikachukua statement, ma witness wote, ma coach wetu wa City Stars, ofisi kina Korir, bla bla bla.
Mailo ndio prosecutor wa federation.
Prosecutor wa Federation. Pole kusema lakini imebidi. Kwani tuna nini? Tuna nini ya kuficha tena? Ni kazi ulipewa unafanya. So sioni nini, eh. So akaandika statement yangu bla, tukaandika statement what happened nini nini bla bla bla. Au pia kuna statement zao. So jalo yangu pia lazima apatiwe hizo statement aone, si akapewa. Nani pia anaitwaje huyu? My side pia. So lazima akapewa pia charge sheet. Sababu nilipatiwa nini? Nilipatiwa inaitwaje? Niliambiwa hearing itakuwa hivi na hawajanipatia charge sheet. So sijui na nini. That's why I've always kept quiet. Sababu sijui najibu nini. Ningekuwa najua kitu najibu, ningeongea. That's why nimenyamaza. Sina kitu ya kusema. Lawyer yangu ndo ana deal nao. So hiyo siku yenye ilikuwa hearing ilikuwa ifanyike, ilikuwa on 20, I think 2 months back, on 27. So ikakuwa alinipigia simu Kamure. Akaniambia, hey, tumepanga hearing itafanywa hii siku na panel ya nini. So lawyer yangu akauliza panel, kuna panel inafaa kunini? Panel imeniniwa na nani? Nani ndo anafaa? So kuna vitu tu mingi hawafai kuwa wananisikiza kwa hiyo panel. So lawyer yangu ameiput across. So hiyo siku sasa ikakuwa hiyo siku inafanyika, nikaenda kwa lawyer wangu, tukawa kwa ofisi yake, tunataka watupatie hiyo nini, hizo nini za kuingia kwa meeting. Lawyer yangu akawapigia simu, tumie hizo vitu tuingie kwa meeting tusikie hearing. Nani alisema ni leo? So unashindwa why, mbona mnataka kudrag vitu kwa kitu yenye mnaona nyinyi ni kama nyinyi ndio mko na right. Mko na right over career ya huyu jamaa, life ya huyu jamaa. Mimi sijaona kama niko charged. Tunaweza sema tu in short kwa sababu ni kesi bado iko ongoing. Unaona? Kama nimepatikana ni guilty. Mimi mwenyewe nataka niambiwe ndo hizi, kwa sababu charge sheet hainionyeshi nimefanya kitu. Charge sheet inasema sijui niliongea na nani, niliongea na nani. Message iko wapi? Unajua kuna tangible nini? Evidence. Kuna message, kuna phone calls, kuna nini. Hizo zote hakuna pale imeandikwa nimefanya. Ati Omosh tulikaa hivi tukaongea. Tukaongea tufanye kitu. Hiyo ni kuongea kufanya kitu aje? Unaweza kuwa wewe unaniekelea. Unaweza kuwa wewe unasema mimi nimekuambia na si mimi nimekuambia. Pengine umelipwa na ofisi, peleka huyu jamaa na noma. Huwezi jua. Kwa sababu walikuwa na insist sana. Odera, Odera, Odera. Mpaka wanawezaje ambia mtu mwenye mtu niko naye kwa noma, sema tu ni Odera, mambo yote iishe.
Oh, wanatafuta state witness.
Wanatafuta state witness. Utaambiaje Salim, sema tu ni Odera, mambo iishe.
Oh, huyo nani anamwambia? Kamure?
Si ofisi, hapana, si Kamure, kina Korir na kina nani, si ndio?
Nani? City Stars.
Unajua mimi sijaitoa nini zangu. Nataka waseme tu zao ndo mimi niseme. Utaambiaje mtu sema?
Na huyo mtu mmekuwa accused naye.
Mna mtu tuko accused naye. That's why inaona nini? Vile siku anajua tuko suspended na Njung'e. Why Njung'e is playing? Kwa nini Njung'e anacheza na sisi inafaa kwa Salim Abdalla, nini?
Njung'e na Njung'e.
Ezekiel Odera na Njung'e. Lakini anaendelea kucheza.
Na Njung'e ni witness wako.
Na ni yani nini? Yeye ndo anasema nime nini? Yeye ndo ni witness wangu. So unashindwa. Ni game gani inachezwa?
Nyinyi kama players hakuna place mnaweza enda muappeal, yani ukishakuwa accused inakuanga tu hivyo ati sasa umekuwa accused.
Unajua, acha nikwambie kitu moja. I think wataki mambo ikue mambo na tunaifuatilia na lawyer bla bla bla. Because unajua lawyer kuna power za kustop vitu zingine. Because watafanya vitu zingine kama Si unajua pia kuna rights zako. So kama hawana kitu ya kukunail nayo, I don't think that's why they wanakawia hivi sana. Ningependa hata ikiwafikia hii nini. Niharakishieni kama niko na makosa.
Ubaniwe.
Nataka nibaniwe nijulikane. Odera alifanya. Si ati tunakaa hivi tunajua ngati unapita hivi nani anakaa ni kama ni na hakuna kitu imetolewa nini imekuja kutolewa ati as in proof ndio hii alifanya. Hata nyinyi watu nini mabloga, maripota, manini, mnataka pia story. Na hii ni story pia kubwa. Na itoki. Mnataka pia story itoke.
Haitoki.
Haitoki. Kwa nini haitoki?
Hiyo Kamure itabidi nimemtafuta.
Itabidi umemtafuta tu.
Nimemtafuta atuambie mbona because sio kesi yako imekwama, kuna kesi ya Madoya pia imekwama, kuna kesi ya Kip.
Why? Tumeshika wengine tena juzi.
Tena ameshika.
Tena itakawia tena yetu itakuwa. Mimi niliambiwa kuna over 40 cases. Nimefuata, unajua nilikuwa nimekaa kwa dark sana. Na unajua kwa hizo kama hizi makosa nilikuwa nataka kuendelea. Hizi makochi nilikuwa nataka kuendelea. Mimi nika reach out to Barry, CEO. Barry akani at least hata kama asinge reach out to Barry, vitu zingine hata zingekuwa ifanyika. Kwa sababu Kamure ni kama libla, yani nilienda kwake nikakaniambia, "Odera, nataka nikupatie 2 weeks. Nitakuwa nimemaliza hii kesi yako 2 weeks." Mzee, sasa hii tunaenda 6 months. Tunaenda 6 months. Mtu anakaa tu anajua huyu ni kama alifanya. Sababu haongei, kwa sababu juu siongei, juu sijui kitu ya kuongea.
At least ningekuwa fair kama hiyo kesi ingeisha, mbaniwe kama ni 3 years, umalize urudi game.
Tumalize, tujue kenye inaendelea.
Sasa uko nje 5 years.
Mimi najuaje niko 5 years? Mimi sijabaniwa na mtu. Mimi life yangu inaendelea.
Lakini hauchezi.
Ndio nakwambia, so ni kama nishabaniwa 1 year. So tena niongezwe tena kama ndabaniwa niongezwe tena another 5 years. So ni 6 years.
Si ndio? Sasa si umezeeka. Mambo yako imeisha.
Lakini unajua uzuri pia coaching inanga uzee.
Huwezi coach. Wacha nikwambie, huwezi coach kama bado kesi yako iko pending.
Ndio nakwambiaje, si itaisha na ikiisha.
Hata watakupiga live.
Lakini unajua mimi husemanga nini? Hii life vile unataka kufanyia mtu, unajua pia kuna pia wewe uko na watu. Uko na pia watu. Utakuja siku moja kuangalia mbona mambo yangu pia endangi poa. Ulifanya pia mtoto wa mtu kia pia vibaya.
Akafeel.
Hii jina sijaimake jana tu.
Si ndio?
Nimekuwa over 15 years. Wewe unataka tu kuamka tu leo useme tu ile mabaya nime accept mabaya yenye nimefanya. Sijakuja kusugarcoat anything, yeah? Kama ni matime nilifanya. But I'm not doing it now. Vitu zi change. So usinijudge na kitu yenye uliona nilifanya 10 years back.
Na hii story ya match fixing, tuseme hukufanya.
Sikufanya, sikufanya.
Uliwahi kuwa Okay. Is there any given time mtu alikuapproach mfix game? Approach tu ile, oya nataka tufanye hivi tufanye hivi. Hata kama unasema hukufanya sawa. Uliwahi kuwa approached?
Unajua kitu moja, nikwambia, unajua kuna hata sasa kwa simu yangu ukiangalia, kuna venye utapata namba 2 anonymous imekutumia ati sijui game ya sijui Kazakhstan huko sijui nakwambiaje, weka sijui weka Kazakhstan draw. Wewe utafuata hiyo ati ni match fixing. Hiyo ati ni match fixing.
No, nimekuuliza. Mtu amewahi kuapproach ati game ya leo tunataka bao 2.
Na nonsense. Hakuna kitu kama hiyo.
Mtu hajawahi kuapproach.
Hakuna. Mbona wacha nikwambie kitu moja moja. Mbona ni dedi solo? Unajua ujiuliza kitu kama unaweza kufa solo? Tumepanga tu na wewe hivi, tupange hivi na hivi alafu sasa mimi niangukie. Jina yenye nimemake hizo miaka zote. Alafu nikufe solo? No. Siwezi kufa solo. Sina mtu wa kukuwekelea. Ati tulifanya na wewe. Jua hakuna kitu ulifanya hata nikisema hakuna kitu ulifanya.
How does it feel kuwa accused kuhusu kitu haujafanya na inaonekana tu ulifanya? Yaani mtu anakuwa accused tu kwa kitu. How does it feel?
Ni mbaya sana. Lakini sasa kenye pia imenipatianga nguvu pali natoka. Community yangu ya Umo. Mimi ni hero Umo.
Wanakutambua.
Hakuna mtu unaweza sema kitu yote mbaya kuhusu Odera. Mtu atakwambia hiyo ni uongo. Tunaishi na huyu, tunakaa na huyu jamaa jioni tunapatana naye hapa. Hakuna kitu yenye yake life yake imechange. Pale anaishi ni ameishi hapo sijui miaka ngapi zimeisha, zimepita. So mimi life yangu ni the same. Lifestyle yangu haija change. Kwanza hata unaweza chekeshwa hata hii simu yangu hata ni mama alinibuy yangu. Mimi natumianga simu, nilikuwa natumianga simu kaingine. Wewe nimeleta lifestyle yangu imechange juu tujui nimetoka hapo kwa simu. Sinanga hata mambo ya social media mimi. Mimi ni WhatsApp na Facebook. Hizo ndio pale utanipata. Hizo zingine zitanichanganya. Unanipata?
Na sasa Umebaniwa, uchezi ball, huwezi fanya anything kuhusu ball. Hii time, oh, ulikuwa suspended.
Suspended. Yeah.
Anyway, hii time umekuwa nje, umekuwa ukijishughulisha na nini? Because kuna watu wengine walikuwa suspended, kuna ule ataenda kuwa depressed huko apotee nini. Umekuwa ukifanya nini?
Sijafika hapo. Hii depression na haitanifikisha hapo. Niko na familia iko supportive. Unaona? Niko na familia iko all over kwa hii dunia. So niko na familia iko so supportive na niko na friends pia wako supportive. Unanipata? So unajua pia ni mindset. Ukiona tu you can't do something, itakupeleka tu chini. Lakini ukijua tu yani bado unaweza give back. Because what I'm doing now, I'm giving back to the community. Yeah? In one way or another, na give back to the community. That's why ndio tuko na hizi mambo.
Hii ni gani?
Hii ni 111 project.
111.
111 project.
So,
Iko based US. Na founder wake Michelle Watson. So ametupatia hiyo platform ya kushow watu effects za drugs. Na vile mimi niko na influence kwa community, akataka kuwa na mimi. So siko ati niko vibaya vile. Kuna venye hata nimekam na dosi wangu anaweza ongea 1 2 3 kuhusu hii, which utamge chance ataongelea. So hiyo ndio kenye nadu. Sababu mambo ya ball nimelock na pia napiga tu hizi za wadau, bla bla bla.
Uko timu gani ya wadau?
Seniors, niko Mwenge ya wanipatia, unaweza kuambia siko mbaya, siko mbaya, kuna pale naweza lalia hapa kidogo, 1 2 3, mambo zi happen.
Don't know. So hapa naona umeandika "I will not do drugs." Mnaambia watu waache pombe ama?
Pombe si drug ya kuacha.
Ni bangi?
Not bangi. Bangi pia mimi siwezi sema ni mbaya. Kenye inachanganywa na hiyo bangi.
Kama gani sasa?
Hizo ndo naona sasa hizi mafentanyl hizi. Hizi madrugs zinatoka majuu sasa, hizi za majuu zinataka kuintroduciwa wapi? Zinaintroduciwa Kenya. So ndo tunataka kuzicurb zisifikie.
So kuna vitu wanatuletea huko tukunywe.
Kuna vitu unajua kuna ukifunguliwa pombe hivi alafu kakitu katupwe ndani. So unajua si pombe ni mbaya, ni kenye kametupwa ndani ndio kanafanya jamaa chizi ya dai ama unanipata. Huwezi kufa tu na Tusker. Lakini kenye imetupwa kwa hiyo Tusker unapata mzee imekuchachia. Vitu zenye zinawekwa kwa ndomo. Pata hizo madrugs zimechapwa hapo. Unasema ndomu za moshi zinashikaje? Unanipata? Ndomu za moshi zinashikaje? Kumbe hujui kenye ameingiza.
Kumbe mna dedi.
Hujui kenye ameingiza hapo ndani. Unanipata? So hiyo ndio kenye tunajaribu, hiyo drug awareness tunajaribu isifikie pia. Hata sasa ningekuwa sasa nimefika sasa ati so hii stories zimeisha nini? Kenda kwa nini kwa ma teams? Nawaambia bla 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 1 2 3, tukikaa busy tu ma. Sababu sasa tunataka kuhit kwa wadau hizo nini tu kupatana nao sababu wako na hiyo platform. Unanipata? So tunataka kupatana nao tujue 1 2 3 ndio tunaweza fikia hapa. Mabuda pia. Si mabuda pia wanatumia hizi vitu.
So target yenu si ati ni kwa athlete peke yake, ni all over, all round.
Not athlete. Community mzima, mavijana, watu wadogo, Madem pia tuna empower, kuma sanitary pads, tunatembea machuo, kila kitu. Ukienda kwa page yangu utaona kila kitu tunadu.
Oh, mnaanza kuziweka huko? Na mko na page specific inaongelea hizo vitu?
Yeah, tuko na, yeah, 111 Project Africa.
111 Project Africa.
Yeah. Ziko.
So ni kama mna create awareness na kuzicurb.
Awareness Na kuzicurb.
Nice.
Tuna watu wengi nakada tuna work nao. Tuko na mambo mob, tuna big things.
Oh, Kumbe mko na
Yeah, big things are coming. Tunataka kufanya vitu kubwa. Si ball peke yake.
Okay. Umesema umetembea na mdosi.
Eh, nimetembea na mdosi.
Si anipe kazi huko kwenu.
Eh, kazi iko. Jipigie debe.
111 111 Project.
111 Project.
Enda pale Facebook utafute 111 Project ili uweze kuona wanafanya nini, alafu pia wa follow because you never know, wanaweza post kitu maybe kama huja follow hautaona, and it's a good initiative. Mnasikia wanajaribu kucurb kama sisi walevi, unajua ukienda kunywa umewekewa kitu, so wakizuia tuko safe. Tuseme federation wamemaliza kesi yako leo, utarudi kucheza ball?
Kuna bado vitu mob naweza give back. Kama si mambo na kucheza, kwa sababu nimeanza na coaching. So kuna unaonanga siku hizi makochi wanakujanga na kama kipackage. Unakujanga na coach wako wa strengthening whatever, kuna coach wako pengine wa midfielder, kuna coach wa striker, kuna coach wa kila kitu siku hizi. So nimekuwa na maofa pia mingi, wanasema mambo ikiisha Unaweza kama unishikie, unionyeshe mastreka wangu kenye ulikuwa unafanya. Unanipata? So mimi I'm good niko good na kenye nilikuwa nafanya na I'm proud of that. Apart from hizi maufala mingi, life inaendelea tu.
Maybe my last question. Ni kitu gani una regret ulifanya during your playing career yenye saa hii ukirudi kucheza hauwezi cheza? Yaani ile yenye unaangalianga hivi unasema, "Hey, hapa niliblunder."
I think sikuweka maanani mambo ya ball sana nikikuwa myoung. Yaani niliona ni kama nimefika mapema. Nilifika na sijafika. Unaona? Bado kuna mob ziko hapa mbele. So niliona ni kama, hey, nimeanza kupata kadoo hapa. KCB wanipatia so. KCB wanipatia so na naenda kuretire. Which nilifika hapo, ilikuwa KCB juzi. I was getting 100,000. So ni vitu zingine. Yaani naweza sema yani ile kitu nilikuwa nafanya kama mimi ni myoung, hizo kukunywa, wadem, maybe kupata family mapema, ningejipata pengine time, which si regret. Napenda mtu wangu huyo nilipatanga to death. Lakini ni vile tu maybe ninge take time kufocus sana na mambo ya ball, ningekuwa mbali. Ningekuwa far. Kwa sababu ball yangu sasa hivi imeanza kushika sana na Nimeanza
Saa ile umeanza kufix. Now, kabla tumalize kabisa, ningependa, kuna wachezaji ambao umecheza nao, wengine walicheza mbele yako, wengine wanacheza saa hii na uko na CAF D. Ningependa uweze kunipa ile timu yenye ukipewa chance leo kufield. In short, nataka unipe your best 11 na sub watatu. Tuanze na kipa.
Kwa tricky hii, wote ni marafiki zangu.
Sasa
Mwenye mtu kuacha nje, hey.
Ukichezesha marafiki hautawin.
Sababu wenye pia nataka wenye wamefanya shughuli na nikikuwa nao.
Haya, anza na mimi hapo number 5.
Oi, uongo. Takuweka pahali hapo nje.
Haya, kipa.
Kipa Duncan Ochieng.
Duncan Ochieng wa Tusker.
Sijaimfunga.
Hujaimfunga?
Yeye ndio Hata hiyo debate tunakuanga nayo sana.
We, okay. Hujaifunga
Rafiki yangu sana, sijaifunga. So kama sijaifunga, ako hapo top.
Achukue. Fullback 2.
Fullback 2, tachukua nani fullback 2? Mulinge.
Ndeto.
Mulinge Ndeto. Hizo ndio age zangu. Hizo ndio watu walinifundisha hii kitu, wakani harden.
Fullback 3.
Fullback 3, Njoroge. Alikuwa ka Sofapaka.
Sofapaka. Tuingie hapo Central.
Central nitachukua Wise. Wise Owino na Ochieng Fighter.
Edgar. Hey.
Pole Koki bana.
Umefunika.
Koki jo pole. Koki. Koki pole jo. Nakuweka hapo kwa masabu wangu.
Shimo.
Kwa shimo. Michael Oyando.
Oyando.
KCB.
Hey.
Michael Oyando.
Kwa anaipiga, anapiga kazi.
Huyo alifanya tu kushuka 20. Game ya mwisho center tukicheza na RB. Alifunga tu kushuka. RB wakashuka.
Offensive right.
Ndio mimi naweza pigisha wawili hapo katikati.
Oh.
Yeye atacheza hapo hivyo na Mlama.
Hiyo ni 8 hiyo.
Titus Mlama atapiga wawili hapo.
Tito.
Tito. Tito alikuwa roommate yangu tukikuwa KCB.
Okay.
So tulicheza naye hapo kwa 6 months. Alitusaidia sana tukushuka.
Kwa anasukuma kazi kabisa.
Alireplace Mzee ile siku Oyando alikuwa na injury. So alikam in, alikam vizuri sana hapo katikati.
So tuende offensive.
Offensive right. Daniel Waweru.
Daniel Waweru.
Huyo alinijenga sana, alinijenga sana nikikuwa tulikuwa mayouth hapo Mathare, hapo nini, KCB. Alinijenga sana hapo.
Okay. Left.
Kulikuwanga na mwingine tulikuwa left, Chester.
Chester.
Chester the late. Chester Kokoe. Chester Kokoe. Yeah. Chester.
Hiyo ni offensive left.
Hiyo ni offensive left.
10. Nyuma yako hapo sasa.
Nyuma yangu ndaeka, wacha mimi nijieke hapo 10.
10. Oh, kuna mtu wa kumaliza.
Wacha nijieke 10.
10. Haya sasa.
9.
Muuaji.
John Baraza.
John Baraza.
John Baraza.
Yaani umeacha Oliech nje?
Acha na John Baraza. Leo sijacheza na yeye. Nataka mtu nimecheza na yeye na tumepatiana naye competition.
Oh, ucheza na yeye. John Barry.
John Barry. Hata nilikuwa nasemanga kabla sijakuwa kwa kina Oliech John za nje, lazima ni B2 John Barry.
Okay.
So John Baraza alikuwa tumepiga naye ka challenge fulani hapo vo kabla hajaacha, tukakuwa marafiki.
Ikawa noma.
Na tukacheza naye tena Sofapaka.
Haya, subs watatu.
Sofa tatu.
Mosh Junior.
Mosh Junior jiweke hapo. Blackberry Odhiambo.
Ai, George Blackberry.
George Blackberry. Mpaka wa leo.
Jamani, nimemuita interview ako hizi.
Atapatikana kama mimi sikuwa nimepatikana.
Atajipata tu hapa.
Atajipata. Moses Odhiambo.
Odhiambo Dube.
Dube.
Juzi amepiga mzae mwingine kanzu.
Ndio hiyo. Hizo ndio vitu tunafanyia wazae huko. Tumeanza kuingia kwa wazae tunafanyia huko.
Lakini hiyo ni tabia mbaya. Wale wazae kuna watoi bana.
Ndio hiyo.
Ii, aha.
Pablo
Njoro.
Njoro.
Ii.
Lazima tu appreciate. Hizo lazima tu appreciate.
Right, huyu ni chairman.
Unajua ucheze na mtu, ucheze na mtu ndo utajua uzuri ya mtu na ile anaweza impact life yako kwa nini.
Coach.
Coach. Hey. Matano. Sababu akona hiyo nini ya kusukuma mabuda. Sababu hiyo kosi yangu sukuma ni ya mabuda.
Na Juju pia hapo kando.
Hiyo sijaona. Juu hiyo mimi sijaona, acha nisiseme kitu sijaona. Mimi bora tumeshinda, hiyo ingine eh?
Nimekuwa nikipiga story na Ezekiel Odera. I think wale watu mmefollow ball ya Kenya, Ezekiel Odera si mgeni. Kuna time alikuwa anafunga back to back na unfortunately allegations zikakam za match fixing, sasa ako nje, but a good thing is that hajaenda tu akakaa, anajishughulisha na mambo ya 111 project.
Project.
Initiative moja poa sana, na kabla nimalize interview nitakuwa naongea. Umesema ni mdosi?
Yeah, mdosi wangu huyo.
Yeye ndio presida wa One Project 11 111 Project.
Yeye ndio president wa 111 Project Africa.
So nitakuwa nazungumza na presida. Alafu pia tuweze kujua wanafanya nini, wanajishughulisha na nini, wanaweza wa reach aje ama nyinyi mnaweza wa reach aje, alafu pia what they have for you guys now and in future. So bro, nimeshukuru. Nitapea maybe mdosi wetu hapa dakika mbili tatu tuweze kuzungumza naye ili tuweze kujua wanajishughulisha na nini. Nenda kwa 11 111 Project pale Facebook, follow that page ili uweze kujua safari yao iko aje.
111.
Yeah, bado tuko Buzz, nimekuwa nikipiga story na Ezekiel Odera ambaye ameniambia kwamba licha ya kuwa yeye ako nje ya kucheza ball, anajishughulisha na mambo ya kujaribu kuzuia hii mambo ya kuspike vinywaji, kwa sababu wengi wenu ni walevi tu, so wanajaribu kuwasaidia ili usije ukajipata kwa mtaro asubuhi. Na by good luck ameweza kutembea na mdosi ambaye ni president wa 111 Project, eh? So nitakuwa nazungumza naye tuambie anaitwa nani, anajishughulisha na nini, then in future wana plan aje ku run hiyo nini yao. So welcome to Buzz.
Thank you. Thank you.
Karibu sana. Hapa ndio tunapiganga stori za wachezaji nini nini, but by good luck umekuja na and I like what you guys are doing, so naweza kupea opportunity ujiintroduce, then tell us more about 111 Project.
111, awesome, awesome. Asante sana. Ni kucorrect kidogo.
Yes.
Mimi ni president wa 111 Africa.
Aha.
Kuna ule the Don mwenye ako ile pande ingine anaitwa Michelle Watson.
Watson. Huyo sasa ndio
Huo ndo founder wa 111 ako US.
111 ako USA.
Ako USA.
So wewe ni wa Africa.
Mimi ni wa hapa nyumbani ground.
Ah, okay. Okay, that's nice.
So at the end of the day naitwa Ann Kamau.
Yes.
Nashukuru sana kuwa hapa.
Yes, karibu sana.
Unajua ukiitwa na ubazu unatembea. Unajua yeye ndo brand yetu.
Kabisa.
Ukitembea na mtu wa brand akikuita una show up.
Yes.
And I really appreciate the fact that ametembea na sisi. Tumekuwa around 3 months in Kenya.
Okay.
Na 111 ikiformiwa, Michelle akiinform, aliform juu son yake alipass juu ya fentanyl. Kuna hii drug inaitwa fentanyl, sijui kama tuna hii ni FE, hii ni TA, fentanyl, fentanyl.
Okay. Font, tutai, tutai.
Na inalesiwa kwa drugs zingine. Na unfortunately in 2020 the son took something yenye ilikuwa inafaa kumtuliza anxiety.
Yes.
Lakini unfortunately that night akapass.
Na hiyo siku ndo akaamua, akifanya research yake alirealize kuna watu wengi sana wanakufa na hii drug na watu wajui ni nini. Na akaamua, "I will do this for my son." Na juu son yake anaitwa Malachi. Na juu son yake alipenda sana kuja Afrika, akasema, "I will take my son there." Na juu hizi story aliona Costo, akasema maybe could be hii drug iko Kenya. Unfortunately kuna fununu iko Imefika.
Iko.
Na ile rate inaua watu nje, itakuwa vibaya sana sisi wenye tuko na hii information tungoje hadi nchi yetu watu waanze kukufa. And if we can create awareness, because unajua hata ile kitabu ya God inasemanga people perish because of lack of knowledge. Sisi tukatake hiyo assignment tuseme wacha tupeane hii knowledge huko nje. Watu wako wa buzz wakiona hii kitu, kila mtu atakuwa rada na chenye anafanya. 'Cause shida ya hii drug si drug unaenda nje unanunua unasema nipatie, venye mtu huenda kubuy fegi, nipatie fegi.
Very true.
Hii ni kitu unaenda kubuy hiyo fegi unapata imekuwa kitu. Na ule mwenye anakuuzia hakuambii iko na kitu. Na shida hii drug, unaona powder. Powder yenye unaweza chota na end ya pencil hivi, inaweza kuua very quickly. Hiyo powder inaweza ua Kadogo sana, inaweza ua watu watano.
Kadogo tu.
Ile sugar supe wa kwa restaurant kale kadogo kanaweza ua watu so tano. So kumaanisha powder kidogo sana is such a threat. Is such a threat to people's lives. Na Kenya sasa hivi vile tuko, hatuna hizo resources mingi za kupigana nao madono wa drugs, si ndio? Because kama last year pekee America ili arrest enough fentanyl to kill America three times. Na America ni first world country. Sisi wenye tunasumbuka na masomo na barabara, tuko na hizo resources za kufight watu?
Hatuna.
But we appreciate sana watu kama NACADA. NACADA are on top of this thing. Na hawacheki when it comes to ikikuja to hizi drugs. Tumekuwa nao events, wametuita kwa meza zao, na unaweza ona hawa watu wanajaribu. Lakini hapa kwa ground tusipofanya, tukikutana na wewe, tukikutana na Ode, tukikutana na msee mwingine, nisipomwambia kuna hii kitu, hawa watu wako rada. Na hiyo ndo tunafanya hapa. Our aim ni kufikia 1 million Kenyans in the next 2 years. Tukiweza kuwafikia na hii nini pekee, podcast pekee, tutakuwa tumefanya assignment yetu.
Salute.
Tutakuwa tumefanya assignment yetu because at the end of the day, if we can reach 47 million Kenyans, our assignment is done. Itabaki sasa NACADA wafanye kazi yao na kila mtu ajichunge.
Okay. So mnasema mnataka kureach watu 1 million. Nyinyi strategically, what's your plan? How do you intend to reach these people?
This 1 million people. Hata nafikiria tutaihit mwaka. 2 years ilikuwa ni in papers, but hii mwaka, 'cause ukiangalia tukipewa platform kama Ezekiel ametupea platform poa sana. And being that a lot of partnerships zenye zina come in, he's a big brand.
Yes, he is.
Na watu wengi wakiona akirepost wanamuulizanga, "Hey, hii ni shughuli gani unafanya?" So far tumefanya events, tumefikia more than 3000 people. Tumekuwa kwa mashule, tunaenda kwa teams. 'Cause unaona, like I said, Ezekiel ni brand kubwa. Na unaona especially juu ametupea platform ya footballers, tutarun nayo. Ile opening tunapata sahii, the assignment is so urgent that hatuna time ya kuwaste. Tumekuwa kwa podcast, tumekuwa kwa radio, we are hoping to do a TV interview very soon. Na tukiendelea tu hivi, wewe ukipata hii information, I'm sure watu wawili watatu wameipata, si ndio?
Watapata.
Na hiyo ndo aim yetu, that we can, this is a baton we give to another person. Itakuwa vibaya sana tumekaa hapa kufanya hii awareness, alafu tunaitwa kupeleka mwili na tunaambiwa ilipelekwa juu ya fentanyl. Us as a team tutafeel hatukufanya ile assignment tulikuwa tunafaa kufanya. Because at the end of the day, sahi kama worldwide, hii 111 ikianza, the reason hii inaitwa 111, Michelle akianza hii organization 2020, one person was dying every 11 minutes worldwide. Sahi tume go down to every 5 minutes. Hii si kitu vile tulikuwa tunasema COVID, oh, COVID haitafika hapa, ilifika hapa, everything was shut down.
Yeah, true.
Are we ready for such a menace that every 5 minutes as a country we are losing somebody? Hii nchi yetu iko na watu brilliant. Hatujui, losing one life is already too many.
Yeah, true.
One life is already too much, na kulose watu iko itakuwa hata probably even worse than terrorism, because inapangiwa mahali hatujui. Na ukiona vile hizi vitu zinapangwa, that's why we need to do this urgently. Tukifikia watu 1 million, by the time tunafika the 1 millionth person, we know close to 20 million people will have heard about it. Because sahii it's a new concept. Ni watu wanasikia, "Hey, mshasikia about?" Because hata juzi tulikuwa hapa Umoja Two World. Na the whole team, hata ukienda, watu wengi hawajaisikia.
Watu wengi hawajaisikia.
Hata mi ni mara ya kwanza naisikia. See? Mi ni mara ya kwanza naisikia.
But already ni kitu iko kwa market.
Yes, true.
Ni kitu hao watu wanafanya, 'cause shida ya fentanyl ni it is very cheap to manufacture.
Iko.
Inatumika hosi, by the way. Lakini hiyo ni ile drug inaikuanga under lock and key, haiwezi tolewa bila supervision. But sasa wamejua njia ingine ya kuitengeneza kwa hizi vitu mapedi wanafanya.
Hawa watu wanatengeneza hii kitu. What's the intention behind? Wataka tu kuua watu or what?
Make money. Making money.
Kwa kuiuza ama?
Eh, 'cause unajua ni cheap kuproduce. So let's to assume mimi na wewe tunauza weed. Si ndo hii concept ya local na foreign? Eh, yangu ikiwa list, yako itakosa biz. 'Cause watu watasema, "Eh, na ya Ann inashika haraka."
Aha. So hiyo ya kushika haraka kumbe ndio.
So hiyo kushika haraka na ule msee mwenye mimi Ann sina hiyo science ya kujua ni powder grains ngapi inaweza ua mtu. Yeye aliongeza tu.
Oh, yeye anaweka tu.
Yeye alienda tu anaongeza, si bora msijue.
Akiona leo umetingika na 10 minutes, kesho anaongeza utingike na 5.
I know, sahii hata nimekuwa hii wiki tumekuwa tukihave conversation na mtu ananiambia inapepetewa kwa jaba. So hiyo powder inapepetewa kwa jaba.
Inaingia.
Wewe una vile na hizi zinashika ni kama ile hata nikianza late itashika haraka. Unaelewa? Na shida ya hizi vitu ni hakuna mtu anakuambia iko na kitu. Wewe unaenda home unaanza kung'orota, mama anafikiria, "Eh, na leo umechoka."
Amekunywa sana.
Asubuhi anaamka huko. Because unfortunately haina smell na haina taste. So utafikiria tu umechukua hizi vitu. So production yake, it's very cheap. So hata kama inaletwa kwa country, because na imagine ikiingia Africa in a big way, ita hit which country first? Ita hit Niger, then hapa. Kenyans, we are traveling people. We have a lot of people coming from other countries. Are we sure, and hiyo ndo I know NACADA are handling, that hizi vitu zinaingia hii Kenya vitu ni legit? Leo pekee walikuwa wanasema a very big percent of ile tei watu wanakunywa hapa nje ni counterfeit.
Bwana, yote ni mi hata nimeishiwa nguvu.
Hata umeishiwa nguvu. And you see, hii tei ina manufacturiwa wapi? Kumaanisha kuna watu wanajua mahali ina manufacturiwa. Si hata si tuliona hii kesi ya soda ina produciwa Kawangware. So watu wakipata platform ya kumake do, nikipata platform ya kumake do na wewe, Kenyans will take it bila kufikiria nitamdhuru aje. Sahi, God forbid, ukaenda mama, familia yako, watoi wako, your whole family, brothers and sisters, kuna mahali umemiss. Make it worse. Wewe kama taxpayer, hii country tuna lose a whole taxpayer, tutajenga, tutamaliza barabara lini?
Haiwezi. Haiwezi.
So we are hoping we can do this awareness in the fastest way possible, and that's why easy tuko, we actually almost work 24/7. Sahii tukitoka hapa tunaingia mkutano na partner, mtu ako na event, tunaingia mkutano na mtu ako radio, kuna interview ingine tunafaa kupiga. And for all these platforms zenye tunapata, hata zile teams, football teams wenye wanatuita, tumekuwa na teams za even different games. Watu wakitupea platform, that is one way ya kufikia hiyo community. Because kama team, acha tuseme ni ya Jerry, ukienda uongee na team ya Jerry, the chances are hiyo kitu itaanza kuongelelewa kwa hiyo mtaa. It's a conversation we are sparking and we hope it will save lives.
And maybe my last question, so far in Kenya, have we registered any death ama mjui kama mtu amededi or?
Acha nisiseme hii kwa this large podcast because hizo ni statistics NACADA wanafaa kutupatia, but we have gone to places that people have claimed, tutaisema kama claim, that they have lost a loved one to fentanyl. Ingine pia ni kufiat, tumekuwa na mtoi wa university, we are trying to follow up that hiyo puff moja tu sahii imebidi drop out of university 'cause akili inapiga, anakaka, akili inaachilia. So we are following up on these cases because hizi ni statistics tungetaka ziconfirmiwe, to confirm na NACADA wa confirm before we are able to put them out there. But we are hoping, we pray, na tumekuwa tukisema hii shield tumeishikilia hivi, we are hoping mahali imefika istopie hapo ndo tuweze kusave lives. We cannot afford to lose anyone right now in this country.
True.
Yeah.
So guys, umesikia 111 Project wako hapa kutusaidia ili tusikue wenda wazimu kesho. So enda pale Facebook 111 Project, follow the page. I think hapo utakuwa unapata information, and also not only following the page, just share the content that they have there so that we pia wasaidie kureach as many people as possible so that we can save lives. And maybe once in a while tutakuwa tunawatafuta, mnakaa mtu specifically kuongelesha watu.
Tutakaa.
Na Kuongelesha watu tu kuhusu hizi vitu. Unajua hii ilikuwa podcast ya Odera venye alifix games.
Tumedandia.
So it's good also, and now that he's the brand ambassador, I think anajulikana and information itafika. So guys, take care maze. Take care.
Also pia kabla ufunge, wakitoka kwa hii podcast, waambie kwa ile post tutaweka ya Odera, waseme wametumwa na Buzz. Wametumwa kutoka Buzz. I think tutapatia mmoja wenu Hoodie na t-shirt.
Mmesikia? Hoodie.
At least two people will give something.
Very good. Very good, very good. Mmesikia majamaa. But all in all, just take care, just know what you are taking. Na ikizidi sana wachana nayo tu. Wachana nayo, si lazima because life yako ni very important. So thank you so much for coming.
Thank you for having us.
Na we hope to work together very soon so that information ifike mpaka huko kwa ile shule ilikuwa last ya Wakisii ile Nyakemincha huko tutafikisha ripoti huko.
Nyakemincha.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Asante.